Tatizo unatembea taratibu kama mtoto wa kike. Nilikwambia ubaki nyumbani ukaogopa. Sasa nashangaa ni mwanaume gani unayekuwa muoga kiasi hicho.
Kama wewe mwenyewe tu umekimbia nyumba yako, mimi ni nani mpaka nibaki?
Sasa wewe unajua mimi huku naenda wapi? Na nilikwambia lile ni tetemeko la ardhi tu. Sasa sioni haja ya wewe kuogopa.
Baba, tetemeko la ardhi wapi? Lile ni tetemeko la nyumba. Hivi unataka kuniambia hapa Tanzania tetemeko la ardhi limetokea katika nyumba yako tu?
Hilo ndo tatizo la watu wasiosoma. Mnakuwaga wabishi sana.
We
Ndio maana nimekuja kupunga upepo hapa.
upunge upepo wapi? Sema unaogopa kurudi nyumbani. Hivi ujue katika ile nyumba yako kuna mauzauza mengi kinoma yani. Halafu mwenzetu umekaa tu kimya, hutaki kusema nini kinaendelea.
Mimi nikwambie tu, katika ile nyumba hakuna mauzauza wala hakuna majini.
Mama,
Rudini nyumbani sasa hivi.
Sawa, sawa.
nilijua tu pale kwako si bure, kutakuwa kuna kitu kinaendelea. Kila nikikuuliza hutaki kuniambia.
Abi, huu sio muda wa kulaumiana. Ni vizuri tungeenda nyumbani kuzungumza zaidi.
Siwezi kurudi nyumbani kwako.
We Kipara! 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 Mama, jamani. Kipara si nimeambiwa yuko hapa. Atakuwa kaenda wapi huyu?
Unamwita nani? Eh?
Kipara nimeambiwa yuko hapa. Nilimfuata nipe pesa yangu.
Ah. Hivi yani kabisa ni Kipara kabisa ni harudi tena hapa. Hivi ni nani huyo ambaye amekupa hizo taarifa? Eh? Sengine wewe kuna mtu umemfanisha kama vile Kipara. Ukajua kama Kipara amerudi tena hapa.
We. Nani kumfanisha Kipara? Tena naomba usinichanganye akili yangu. Wewe na ile ni moja eh? Yaani Kipara alikuwa hapa, mara haonekani na kuona wewe.
Shida yako sera yako ya kodi.
Ndiyo. Ole wenu, pesa yangu sitimie.
Hiyo pesa amenipa Kipara. Ila tu yani nilikuwa busy busy tu yani na mambo yangu, yani ndio maana sikuweza kukufikishia.
Bahati yenu imetimia.
Imetimia wapi? Eh? Si useme tu kama pesa imezidi. Na kasema kwamba hiyo kiasi ambacho kimezidi ni cha usumbufu tu yani kwa sababu ya kusumbua sumbua.
Hebu toka hapa bwana, imezidi wapi bwana? Ah.
Hata kwa nini uongo? Alafu siku nyingine usipende kusumbua watu matajiri kama wale. Yaani watu wenye pesa zao, wenye wadhifa. Eh? Na sio unakuja kuja tukipala ueleweki. Kwa hiki kinani kibanda chako hiki unataka tu kusumbua watu. Wewe vipi wewe?
Ingekuwa rahisi ungejenga wewe. We vipi bwana? Jamani. Mama. Mama. Ameondoka na hela yangu. Uwe. Ah.
Sofia! Sofia!
Abi, kwa hiyo upo tayari kabisa tuje kukaa hapa kwa ex wako? Mfano akiwa ameolewa inakuwaje unahisi?
Hajaolewa, na akifika inabidi tumuombe tukae angalau hata siku 2 au 3 ili tujipange.
Mimi nakushauri turudi nyumbani. La sivyo Sandra atatupa adhabu kali sana.
Sandra, Sandra, Sandra. Nimechoka kulisikia hilo jina. Ni mara kibao nimekuuliza kuhusiana na ile nyumba, lakini ulikuwa unanificha. Ukutaka kuniambia ukweli.
Mimi nilishindwa kuwa mkweli kwa sababu Sandra aliniambia nisimwambie mtu yoyote kuhusiana na yeye. Sasa ningekwambia uone kama ningekuwa matatani. Ila jambo la kushukuru Mungu kwa kuwa wewe mwenyewe umejua ukweli, hamna haja ya kulaumiana sasa.
Mimi stori za Sandra sitaki kuzisikia. Nimeshasema katika ile nyumba mimi sirudi. Na isitoshe, unajua kuwa nimekuja hapa mjini kutafuta maisha. Nyumbani wadogo zangu wananitegemea.
Hata mimi nina ndugu wanaonitegemea. Wewe mwenyewe ni mmoja wapo. Mimi ninachokushauri tu, hatuwezi kumkimbia Sandra. Turudi nyumbani.
Wow, Abi. Umekuja lini da?
Nina siku kama 3 hivi. Naona mambo si mabaya. Kamwili kamenona. Pia huyu ni shemeji yako. Anaitwa Kipara wa Namani.
Si nimewaambia mrudi nyumbani? Hapa mnafanya nini?
Sandra.
Nimesema rudini nyumbani.
Na kuona mama mwenye nyumba mrembo Dar es Salaam nzima.
Mabuga, leo sihitaji kabisa hizo sifa zako. Ninachotaka uniambie kama umemuona Kipara au Zumba. Basi.
Kwa leo sijaonana na yoyote yule. Vipi? Na kuona upo kwenye mudi mbaya.
Hao ndugu zako walichonifanya. Hivi eti nyinyi vijana uchawi mmeanza lini? Maana hii ya leo ni zaidi ya chuma ulete.
Bado sijakupata. Uchawi, chuma ulete, sijakuelewa.
Hao ndugu zako ni wa kunipa pesa halafu zipotee kama upepo. Leo kweli mmeniingiza chaka. Ila niwaambie tu, huu moto mliouwasha kamwe hamwezi kuuzima. Nyinyi si mnajifanya wachawi? Sasa ngoja niwaandalie dawa yenu.
Hii kesi sitaki kuingilia kabisa. Maana nilichokiona nakijua mimi mwenyewe. Sasa wewe endelea kumfuatilia Kipara. Kitakachokukuta utakuja kunisimulia.
Tafadhali nisaidie. Nimechoka. Nimechoka sana. Naomba uvumilie ndugu yangu. Zimebaki siku chache tu. Ameshafyonza nguvu nyingi kutoka kwa majini. Haitakuwa rahisi. Mara ya kwanza nilishindwa, lakini safari hii lazima nikusaidie. Tayari nina njia nyingine ya kukusaidia. Usikate tamaa. Kila mwisho wa mwezi anaenda kuwainda majini wengine ufukweni. Kesho au kesho kutwa ataenda kwenye mawindo. Tafadhali fanya kitu, la sivyo jini mwingine ataingia kwenye mkono wake. Sawa, nitahakikisha hakuna jini mwingine anaingia matekani.
Moyo, Kipara akupende, Kipara asiwe na mwanamke mwingine. Unachotaka chochote kile Kipara akufanyie. Umenisikia mwanangu?
Yaani mama, hapa naenda kuoga, naipaka hii dawa, alafu naenda kwake. Umu tu, umu tu.
Yaani mwanangu, Kipara kikugusa tu mwili wako hachomoki. Kila kitu utakachokitaka mwanangu atakifanya. Yaani hata akikugusa ukucha inafanya kazi, hapo hachomoki Kipara.
Sasa mama, kwa nini ukusema mapema kuhusiana na hii dawa? Maana sasa hivi tungekuwa tayari matajiri.
Mwanangu Suzi, hatujachelewa bado. Hapa mjini kuna wanaume wengi wenye pesa zao. Umu tu. Ukampe mafundisho yote niliyokupa, yale ya unyago, mizungu yote ukampe, ukampe mauno ya uzazi. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa mama yangu. Mafunzo yote umenipa wewe. Anaanzaje kuchomoka kwa mfano kama sio kumweka hapa?
Sasa akikugusa tu dawa inafanya kazi.
Mama, sasa sikiza nikwambie. Naomba uandae sufuria, usugue sugu litakate. Maana nikirudi narudi na kilo 2 za nyama. Sijui umenielewa? Umu tu.
Umu tu.
Basi mama, mimi ngoja niende.
Haya mama, nenda, kuwa makini.
Nimesha kuonya mara kadhaa, lakini sasa naona unanipanda kichwani.
Mimi mwenyewe sikuogopi vile vile.
Kama unapenda maisha ya binti yako, mwambie akae mbali na Kipara, la sivyo andaa maandalizi ya msiba, kwa maana nitamuua.
Suzi, Suzi.
Tumefikaje hapa?
Acha uoga. Leo nimekuleta hapa ili tuongee vizuri. Nataka nijibu baadhi ya maswali yako uliokuwa kujiuliza.
Unaweza ukaniambia nini dhamira yako ya wewe kuja duniani?
Nimekuja kumuokoa pacha wangu. Yuko mikononi kwa jini mmoja hatari. Huyo jini alikuwa anataka madaraka ya kuwa kiongozi. Lakini kwa kuwa hana sifa ya kuwa kiongozi, baba yangu alikataa kumpa uongozi.
Na nini kikatokea baada ya hapo?
Alimuua baba yangu na baadhi ya ndugu zangu. Pia alimteka pacha wangu na kuja naye huku duniani.
Pole sana. Sasa kwa nini hujamkomboa ndugu yako mpaka sasa hivi wakati una muda mrefu sana toka ufike duniani?
Yule jini ana nguvu nyingi sana. Anawaua majini wenzake ili kuongeza nguvu. Na ndio maana si rahisi kumshinda.
Sasa kwa nini ulinichagua mimi wakati sina msaada wote wa kukupa au wa kukusaidia juu ya kumpata ndugu yako?
Hapana. Msaada wa kunipa wewe upo. Wakati ukifika nitakwambia.
Mimi naweza kukusaidia wewe? Hii inawezekanaje?